Hatuja agenda ndio tunangojea kujua ya kwamba kama unasema kwanza tunashughulikia wale watu ambao walitupa kura mingi, Kikuyus and Kalenjins.
Madam.
Umekuja ukasema wewe ni mtetezi wa Kalenjin, which is good. Kama unawatetea wa Kalenjin, umetafuta vizuri sana yale mambo ambayo labda aliahidi na hajafanya. Swali langu ni je, kama leo utachagua kuwa rais, community ile iko na idadi chache ya watu na labda hawaja kusupport, because presidency is a symbol of national unity. It is not about rewarding loyalties who voted for you. So watakuamini aje leo waone? The other time I heard you saying you are 6 million votes now in Central Kenya. Kama 6 million in Central Kenya watakuvotia leo kwa president na labda milioni 2 wakuvotie kutoka kwa Wakalenjin, Waluhya watakuwa upande gani, especially now that you have come out as a leader who rewards loyalties before Kenyans?
Madam, leo tumeita radio za Wakalenjin, tunaongea na Wakalenjin, hatujaita Waturkana. Siku niliongea na watu ya Somali, sikuongea mambo ya Wakalenjin.
But you are addressing Kenyans as a national leader.
Niliongea na Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Siku nilitaka kuongea na Wasomali, hawakuniuliza mali mambo ya Wakalenjin. Sijaita Citizen, nimeita Wakalenjin. Naongelesha Wakalenjin leo. Hii ni siku yao. Nilikuwa naongelesha Wasomali, juzi nimeongelesha Wakikuyu. William Ruto alikuwa pale Sagana, aliita radio za Wakikuyu akaongelesha Wakikuyu, hakuulizwa swali ya Wakalenjin. Waturkana nitaongea na hawa. Juzi nimekuwa na radio ya Wamaa, nimeongea na Wamaa. Mimi naongea na watu kulingana na shida zao, na ni Wakalenjin wameniuliza, wewe umekuwa ukiongea na Wakikuyu, umekuwa juzi umeongea na Wamasai, the other day umeongea na Wasomali, sisi na tulikupigia kura, utaongea na sisi nini?
Mheshimiwa, nakurejesha kidogo.
So mimi leo, mimi nataka leo madam, tuongee mambo ya Wakalenjin kwa sababu radio tumeita leo ni ya Wakalenjin, ndio wanasikiza.
Nikubalie basi nikurudishe, nikubalie tu nikurudishe nyuma.
Asidhani Waturkana wanasikiza hizi radio leo.
No, nikubalie nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ya kwamba tofauti zako na President William Ruto, kwa sababu hii conversation tangu tuanze lazima itamalizikia kwa makosa ya president. Swali langu ni kwamba the fallout was because haukupewa what you agreed kama jamii. Sasa swali langu na ile jambo tunataka kurudi pale so that next time you form the next government hakutakuwa na fallout na kukuwe na representation ya Wakenya wote kutoka kila kona ya Kenya.
Nafikiri hujanisikiza vizuri.